Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote matukio kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ARISTOTE pamoja na Irene Uwoya. Mwanadada Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Irene Uwoya sasa hivi tukimwona yupo kimya hivi basi ujue hana danga jipya, hana mwanaume mpya ambaye anamweka mjini, na watu wakaenda mbali wakasema kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa anampatia pesa Irene Uwoya, aliyekuwa anampatia pesa Irene Uwoya ndo yule mwanaume ambaye ameshamwacha Irene Uwoya na ameamua kwenda kwa Hamisa Mobetto. Ndio maana Hamisa tuweza kumuona alienda Guangzhou nchini China kufata mzigo, na unaambiwa alipelekwa na huyo mwanaume ambaye alikuwa ndo mwanaume wake na Irene Uwoya. Sasa Irene Uwoya sasa hivi ni kama vile kapoa fulani hivi mpaka amefikia ARISTOTE mwenyewe ambaye ni chawa mkuu anamuomba bosi wake afanye tukio kwa sababu inasemekana eti watu wanakucheka bosi, umeishiwa pesa, kwa hiyo naomba ufanye tukio, mji umepoa kweli kweli. ARISTOTE kama mshazoea bata bata batani. Sasa huyu dada wanamwambia kwamba jamani, yeye mfanye tukio lolote basi ili heshima irudi tena, watu washakuona kama vile wewe pesa umeishiwa. Kwa hiyo watu wanaamini maneno ya Mange Kimambi kwamba inaonekana akipataga pesa mwana, akipataga danga jipya basi matukio mjini anakuwa ni mengi sana. Atafanya hiki, atafanya kile, atafanya kile, lakini akishaishiwa pesa huyu dada anakuwaga ni mchungu kweli kweli, anakuwa hana mbele wala nyuma, anatulia kama vile hayupo mjini, hayupo kabisa. Sasa ARISTOTE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ni ya nyuma sana hii picha, walipokuwa wanakula bata kule, wanaogelea, wanaenjoy vitu kama hivyo. Alafu akaja akaposti picha kusema kwamba bosi Irene Uwoya, mji umepoa sana bosi wangu, piga starter kidogo uonyeshe jeuri ya dola. Mji umepoa sana, mji umepoa sana, piga starter kidogo uonyeshe jeuri ya dola ili heshima iwepo, maana watu washaanza kudharau na kucheka na kukejeli. Naomba upige starter kidogo ili mji uchangamke. Irene Uwoya akaja mwambia kwamba sema neno tu tajiri, sema neno lolote. Wanasema kwamba tusubirie mvua zikate bosi, tupunguze dola kidogo. Huyu ni ARISTOTE anamwambia bosi wake tusubiri mvua kwanza zikate, halafu tukapunguze dola kidogo, maana pesa najua unayo, ila tupunguze dola kidogo. Basi mwambie akufanyie mpango upate biashara nyingine, maana ile ya Mikocheni imebuma, acha kelele wewe. Wasema tuanze lini kuambiana matani ya ukweli? Wanasema kwamba na wewe ndio umeamua kukazia huo ukweli, si ndio? Wasema mimi ni zaidi ya mzuri. Okay, kama unabisha pia kwenye peji yangu. Okay, yeye anajisifu yeye ni mzuri. Wasema uzuri wa Wasema kwamba strategy yako ilikuwa on point. Umewachezesha makalio customers plate wa views na more customer mpaka celebrities waka wakanoti sasa uko okay, sijaelewa anamaanisha nini. Wasema hana jeuri hiyo, hana pesa siku hizi, ameshaishiwa na wala hana danga la kumweka mjini. Kwa hiyo bosi wako sasa hivi hana chochote, amebakiza tu macho macho tu, yani kutoa macho, lakini pesa imeshakata kwa Irene Uwoya. Ukweli ndio huo. Wasema kwamba unamkumbuka utaumbuka njani mbaya sana, wewe jidanganye. Huyu mwanamke ana pesa, anatumiwa na kiongozi mkubwa hapa Afrika Mashariki, halafu nasema kwamba eti kaishiwa. Kaishiwa si wa kuishiwa leo. Wasema kwamba siku hizi hana jipya huyu mwanamke, hana chochote, ndio maana bata hapigi. Mange alisema kwamba akiwa hana pesa mjini anapotea, akipata pesa mji unamkoma. Kwa hiyo nimeamini maneno ya Mange, sasa hivi atakuwa hayuko vizuri kwa upande wa pesa. Wasema juzi tu kaachika huyu au ndo ushamtafutia basha mwingine. Wasema na wewe je, utaonyesha nini? Mwanaume mzima unategemea pesa za mwanamke? Ni aibu kubwa sana ARISTOTE. Wasema mzee wa vikao na kuona. Wasema atakuwa kapata lingine danga, dada wa taifa kashatupa habari yake. Akitulia mjini ujue kafulia na danga limemkimbia. Ukiona amerudi tena basi ujue kapata danga jingine linamweka mjini. Huenda atakuwa amepata danga jingine ambalo linamfanya aweze kuishi maisha ya bata tena. Ndio maana mnaanza kutuambia maswala ya starter. Wasema wewe tena Haushindagwi. Wasikuwa toba, stata piga wewe tena na Irene apumue. Kila siku unataka Irene tu ndo anatoa pesa wakati na wewe ni mwanaume mzima. Acha ujinga. Kwa sababu unajua kabisa akashapiga mlio, ndio maana unataka aanze kula bata wakati hana hela. Ulikuwa hata ya maneno huyazungumzi kabisa Aristote. Wasema bado sponsor hajapatikana ndio maana yupo kimya maskini. Hali yenu ni mbaya kweli kweli. Wasema dola zikiingia kuna mahali pia panaumia mwisho wa siku, pampasi zinahusika. Wasema toka chini mzee wa vikao Aristote. Wasema kwamba bosi amefulia siku hizi hana pesa, ndio maana hana chochote wala hawezi akavimba kwamba na yeye yuko vizuri financial. Wasema kwamba hali ni mbaya jamani, hali ni mbaya, hana pesa bosi wako kashaishiwa. Eti na wewe Aristote unajifanya ni mwanaume wakati unahudumiwa na mwanamke. Irene Uwoya unamkubali sana kuliko hata mkeo, sijui ni kwa nini. Kwamba Aristote anamkubali sana Irene Uwoya, anamkubali sana Irene Uwoya kuliko jinsi anavyomkubali mkewe. Kwa hiyo anaambia kwamba inabidi na yeye atafute pesa na sio kutegemea pesa za mwanamke, na inabidi apambane naye pia aweze kutafuta pesa zake. Wasi kwamba kwa hiyo lazima utaje gari ya watu. Wasema kwa kweli sijapenda, wewe mwanaume wewe una njonjo nyingi sana. Wasema kwamba Aristote bosi wako kaishiwa hela, hana pesa tena, yaani pesa imekata, kwa hiyo hana pesa yoyote ya kumweka mjini. Vumilia mpaka atakapopata pesa utakula bata tena, lakini sasa hivi hana pesa za kumweka mjini. Kwa hiyo Irene Uwoya kashaishiwa pesa, hana pesa za kumweka town, inabidi apambane kutafuta pesa zingine. Akishazipata atakula bata, lakini akikoswa aendelee kujutia tu, maana pesa ni ngumu kweli kweli, pesa ni ngumu sana. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini step nalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia makingine unagusa mara moja, maana yake unakuja kisha kabisa umeturn on notification, na kila siku utakuwa unajipatia taarifa zetu ambazo daily tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo tunakuletea kila wakati. See you once usimie kwa info zaidi. Ciao.